Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania. Leo tuna mdahalo, tuna mjadala wa kitaifa, wa kihuru kabisa, wa wataalamu wa sheria na haki za binadamu, mawakili na wanafunzi mbalimbali wa vyuo vya sheria. Tunajadiliana kwa pamoja kuhusu mashauri ya kimkakati au mashauri yenye maslahi kwa umma, kwa Kiingereza public interest litigation. Na sasa tukizingatia kwamba mwaka jana mabadiliko yalifanyika makubwa sana kwenye taratibu za kuendesha mashtaka, mashauri ya maslahi kwa umma, public litigation katika Tanzania. Sheria ile ya Basic and Duties Enforcement Act BRADEA ya mwaka 94 ilifanyiwa mabadiliko makubwa mwaka jana, na mtakumbuka tulienda mahakamani na kesi bado inaendelea, lakini tunafanya mjadala wa kitaalamu zaidi kuangalia namna gani tumeathirika kama watetezi au wadau, kama mawakili na uwepo wa mabadiliko hayo ambayo unakumbuka yaliondoa kabisa mamlaka ya wananchi moja moja, mashirika ya haki za binadamu kufungua mashauri kwa ajili ya kulinda katiba. Ibara ile ya 26(2) ya katiba imetoa mamlaka, majukumu kwa kila Mtanzania kuwa sehemu ya ulinzi wa katiba. Sasa ile imekuja imebatilisha, na ndio maana tunajadiliana na tuna wataalamu, maprofesa wetu Shivji, jaji mstaafu na wengine, tuko hapa tunajadiliana. Kwa hilo ndo la pamoja, na lengo ni kujenga uelewa tu, kuelewa, kwa sababu pia imeathiri mafunzo katika shule mbalimbali za sheria. Unapobadilisha sheria inaathiri pia mfumo wa ufundishaji. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelewesha kwamba mifumo imebadilika, procedures zimebadilika, taratibu pia zimebadilika hadi hapo mahakama itakapoamua tofauti.